Amka nazipaka watoto Kiswazi, huwezi ukatuwekea mipaka. Mungu ndo ametaka, jongoka wanyoka, hakuna kiuzi hatuwezi ruka. Tushasukuma sana milango aliyoandikwa vuta, niamini na inafunguka. Mbwa mkali usikatize, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu anafuta. Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma, kifo kiniwe au maumivu nikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe na njia yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekea ndege.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amefunga michezo ya fainali ya Salim Almas Cup ambaye fainali zake zimefanyika hapa katika eneo la Mwaya, jimbo la Ulanga, mkoani Morogoro. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mwana FA amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kusapoti michezo ili kuinua vipaji vya wanamichezo hasa waishio vijijini. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Almas Hasham maarufu kama mbunge bilionea ametaja baadhi ya mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa kombe hili. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kwa hiyo sisi kazi yetu serikalini, mpira kwetu kwanza, michezo hii ni ajira, ni uchumi, na mpira ni kazi. Kwa hivyo ikifika mahali ambapo watu wanaweza kucheza mpira na wakajenga darasa, ni kitu ambacho kinatia moyo. Lakini na mimi nimejionea, nimeona vipaji viwili vitatu hapa, pengine tunaweza tukawa na wachezaji wazuri kutoka Mwaya siku za usoni. Hii ndo kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais na tunaifanya kwa namna hii, kuhakikisha tunagusa mpaka ngazi za chini kabisa za michezo yote na sio mpira wa miguu peke yake. Wito wangu ni waendelee kuwekeza. Uwekezaji kwenye mchezo kwa mfano wa mpira wa miguu, umeona ambavyo umeanza kulipa. Ukiangalia ubora wa timu ya Yanga, ukiangalia ubora wa timu ya Simba, Azam, Singida, Big Stars na Mungo, imefanya hata ligi yetu kuwa ligi bora ya 5 kwa bara la Afrika, ambayo sio kitu kidogo, ni kitu namba ambazo hatujawahi kuzifikia. Lakini pia mwaka jana tulifikisha timu kwenye robo finali ya Klabu Bingwa Afrika, tulifikisha timu kwenye finali za Confederation Cup Yanga, na ikafungwa, ikapoteza mchezo kikanuni, haikufungwa. Lakini tuna timu ya taifa ambayo imequalify kwa mara ya 3 kwenye historia ya nchi hii kwenda kucheza finali za AFCON. Lakini pia hali kadhalika kismati cha Mheshimiwa Rais kimeendelea kwa sababu tumepata nafasi kwa mara ya kwanza ya kuandaa AFCON 2027. Kwa hivyo maelekezo ambayo tunayo ni pamoja na kuhakikisha tunashirikiana na sekta binafsi kufanya uwekezaji kwenye michezo uendelee, na uwekezaji kama ambavyo nilikuwa nakwambia umeanza kulipa. Kwa hiyo wawekezaji wajitokeze zaidi, na sisi tutafanya kazi ya kuwalinda na kunacho hiyo situation ili mradi uwekezaji ulipe kwenye michezo yote, sio tu mpira wa miguu.
Naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Leo tuko kwenye tarafa ya Mwaya, kwenye kata ya Mwaya ambako ndio ilikuwa kilele cha maadhimisho ya ligi ya Mheshimiwa Salim Almas Cup, na tumefika mwisho na mshindi ametoka kwenye tarafa ya Mwaya na timu ya Mwaya FC amepata zawadi ya milioni 26 kutoka kwenye ofisi ya mbunge, ambayo timu itapata milioni 1 na milioni 25 watachagua wao kama tarafa darasa liende likajengwe wapi. Lakini pia ni kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviahidi ninaweza nivitamka hapo, lakini mafanikio yapo kwa sababu tunaona tangu wilaya hii imeanza, sidhani kama ligi zilikuwa zinaendeshwa kama kuliwahi kutokea mheshimiwa waziri akaja kusapoti michezo. Kwa hiyo ni moja mafanikio, lakini kwenye ligi ambayo nilichezesha mwaka mmoja uliopita, kuna baadhi ya vijana ambao tumewatoa kama watatu wameenda huko mbele katika kwenda kuhakikisha wanajitafutia ajira zao, lakini pia tumeongeza zaidi ya idadi ya marefa, lakini tumeongeza idadi ya walimu wa michezo pia kwenye jimbo letu. Haya ni mafanikio makubwa, lakini kikubwa zaidi natamani kuona pia wananchi wangu wakiwa na furaha kama hivi. Unaona wanafurahi, wana enjoy, wanamuona mheshimiwa naibu waziri, wanaona wasanii. Hiyo ni jambo kubwa pia ambalo mimi najivunia nikiona wananchi wangu pia wana furaha, na naamini pia kuwa kwamba na mimi nafanya kazi nzuri. La kuleta Mheshimiwa naibu waziri pia tunajaribu kujadiliana pia tuone kama tunaweza tukaingia kwenye ligi kuu. Mwanzoni nilipoanza ligi yangu tulianza, lakini tuliishia katikati. Kwa hiyo tunajipanga tena upya, nafikiri tutafanya hivyo, lakini tunatamani pia tupate timu moja ambayo tutaipeleka ligi kuu.